Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laisa kullu man nadhara ilaika wabtasama dalilun ala annahu yuhibbuk, fa ba'dhu nnas hiqduhum fi ibtisamihim. Allahu akbar. Haya maisha unayoishi, sio kila ambaye atakuangalia na atatabasamu ni dalili ya kwamba anakupenda. Kuna baadhi ya watu chuki zao, husda zao zipo katika tabasamu zao. Kuna baadhi ya watu lile tabasamu analokupa ndani yake kuna chuki, ndani yake kuna husda na wivu. Hapendi ufanikiwe, hapendi uendelee. Utamfurahisha mno pindi utakaposhuka kimaisha. Utamfurahisha mno pindi utakapofilisika. Utamfurahisha mno pindi utakaposema una matatizo, lakini siku akikuona unacheka anaumia na anateseka. Kwa hivyo tunatakiwa tuwe makini na baadhi ya watu pindi wanapotutolea matabasamu, kwa sababu kuna wakati ndani ya tabasamu zao ndio kuna chuki, ndani ya tabasamu zao ndio kuna wivu, ndani ya tabasamu zao ndio kuna gere, ndani ya tabasamu zao ndio kuna husda. Kwa hivyo hasa hasa tuweni makini sana katika kutoa yale mambo yetu ya private katika public place, mbele za watu. Tuweni makini sana, ima tuyafiche, wakati ukifika tutasema kama inahitajika kusemwa, lakini kama halihitajiki kusemwa, baki nalo wewe mwenyewe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.